Oh, vipi babu? Mbona unarusha maskani?
Mnavuta bangi eh? Eh?
Wewe nani wewe?
Nyie ndio Afande! Kaa anavuta bangi yani watoto wehu kabisa majehu. Si bangi. Si bangi hii kabisa hii. Bangi kabisa hii. Sisi kwa navuta vitu, navuta bangi hilo fantomu. Hii ndio muni wa kizamani bwana. Piga kidogo. Piga kitu hapa. Piga.
Eh? Kizuri. Walifai kama sina wasiwasi.
Unaona dogo eh? Wakati mwingine maisha hahitaji upimbi. Yaani maisha ni kukomaa. Sio unakuwa umekaa. Yaani upambane kweli kweli.
Kwa hiyo tunafungulia hapa.
Wewe kuta mwanangu anapiga hapa. Kiongozi. Safi tu, mambo yanaendaje? Kazi inaendelea vizuri. Nadhani tunamalizia tu hapa ndani ya dakika 10 tutakuwa tumemaliza. Tunamaliza kufunga, tuna testi, tunaleta, tunakuja. Aya, shukrani. Oya, ngoja mwanangu tumenanili. Ah. Oya mama eh. Ukimaliza huko kuwapa chai tuletee na sisi huku. Maana kila siku ndio unatusahau.
Baadaye roho.
Ah, shala hivyo kazi nakula.
Ingia ndani bwana huko. Ah.
Leo kando umeleta leo.
Bwana hebu ingia ndani bwana, wewe ushakazalia uroho bwana, tufanye haraka.
Oya.
Au unaendelea hapo.
Bosi, mbona unaruka ukuta na mlango uko wazi bosi? Bosi, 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 mbona unaruka ukuta na mlango uko wazi? Kuna shida gani bosi?
Hebu acha ujinga, acha ubwege, wewe ni bogus. Yaani nyumba yangu mimi mwenyewe, alafu unanifungia geti. Eh? Acha ujinga.
Mume wangu, ni geti gani lililofungwa? Na we Mang'iti, unashindwa kumuonesha bosi wako geti lipo wazi.
Ikiwa limenichanganya na cha Arusha hii sasa alikokora.
Sijui bosi leo kachanganyikiwa na nini. Yaani amenikumbusha mbali sana. Yaani nimekumbuka niko Darfur pale kupita ni. Inaitwa kukuroo. Nikajua nafanya mazoezi ya kukuroo. Yaani unaruka hivi juu juu kama unavuta kwenye kamba.
Hivi hayo mazoezi ya dafu ndo yafanyikie hapa? Hivi una akili kweli wewe timamu?
Bosi, nini tena bosi? Nakuwa amefurugwa huyu bosi huyu.
Ah, Swaiba.
Mambo
Safi za siku.
safi.
Umekuwa mwana mpotevu sana. Siku hizi naona unapendeza, unanawili.
Hamna, kawaida tu, niko sawa.
Leo nina bahati sana kukutana na wapendanao.
Hamna bwana, kivipi sasa unasema hivyo?
Na mimi ulopokaji huu nisije nikasutwa bure, huenda nataka kufanyia surprise.
Nani wa kunifanyia surprise?
Swaibangu Masumbuko.
Umeanza mambo yako.
Si unajua mimi na Masumbuko tena. Katokea South kule South Africa. Ni mtu mwenye ni pesa yake minoti yake. Kwa mimi naenda kumpokea, afu kisha mimi naye tutaonana.
Yaani huyo mshenzi sitaki hata kumsikia. Yaani hapo unavyoniona nimetoka kwenye hii shule kumwombea mtoto Neza na Masumbuko aendelee kusoma kwa sababu anadaiwa ada.
Mlishawahi kupata mtoto?
Zubeda Yusuf.
Nipo.
Habari dokta.
Salama, karibu.
Asante.
Asante. Zubeda na Masumbuko.
Ndio.
Nichukue nafasi hii kuwapa majibu yenu, majibu ya Zubeda. Kipimo cha Zubeda kinaonyesha kwamba Zubeda ni mjamzito. Sasa sambamba na hilo, nataka niwashauri kitu kimoja cha msingi kwamba yale maisha aliyokuwa anaishi kabla hajawa na hali hii, anatakiwa kubadilisha lifestyle kidogo. Kama ulikuwa unatumia vileo, ni vilevi, utaacha, sawa sawa. Lakini pia kama ni mtu wa mazoezi, acha mazoezi kwa kipindi hiki mpaka utakaposhauriwa na mtoa huduma wako, sawa sawa. Lakini pia niwakumbushe kwamba ni muhimu kuanza kliniki mapema. Kwa hiyo mtakwenda RCH, mtaonana na RCH nurse, atawaandikisha kwa ajili ya kuanza kliniki. Kumbuka ni muhimu sana kufanya kliniki siku zote, kwa sababu wakati wote wa ujauzito mama mjamzito anahitaji uangalizi ili aweze kuwa salama yeye na mtoto wake, sawa sawa. Kwa upande wa chakula, utakula kawaida, lakini ongeza sana mboga mboga na matunda ili kuweza kupata kiasi cha kutosha cha damu, lakini mwili uweze kuwa na nguvu. Usitumie dawa yoyote isipokuwa kwa maelekezo ya daktari. Kwa hiyo leo mnapotoka kwenye chumba hiki, nitawaelekeza chumba cha kwenda ili muweze kujiandikisha na kuanza kliniki. Masumbuko, pia kitu kingine ambacho nitakushauri, utaendelea kumsindikiza Zubeda kwenye kliniki ya mama na mtoto kuanzia siku ya leo mnapoanza mpaka uzulio lake la mwisho atakapojifungua. Sawa sawa.
Ondoa shaka.
Ni vyema kwa sababu elimu inapotolewa ama elimu mtakayokuwa mnapewa itakusaidia wewe na itamsaidia yeye na mtaweza kupata mtoto mwenye afya njema. Sawa sawa. Sambamba na hilo, ni washauri kuhakikisha mnatumia chandarua chenye dawa wakati wote. Sawa sawa. Ya, kwa sababu malaria pia ni hatari kwa mama mjamzito.
Nashukuru sana dokta. Na mimi na kipenzi changu hapa tutafanyia kazi yote.
Kama hamna swali mpaka hapo, niwatakie siku njema, karibuni tena.
Sawa, shukrani.
Asante dokta.